Afya Comedy.
Wanakwambiaje? Ugumu wa maisha sio mwisho wa starehe, na kwa kuondoka mgeni rasmi sio mwisho wa sherehe, na kuku wa sikukuu lazima awe amenona bwana. Na ndio maana wanakwambiaje, mchawi binadamu, ila paka mweusi anasingiziwa tu kutokana na rangi yake. Maisha ndio yale yale, mama na mimba, mtoto atumbala kuharisha, baba na minyonyo bana nako pesa hakuna, mwenye nyumba na dekodi pokopa nako jana unadaiwa, baba mko na bonge la busha hapo Muhimbili ataje kutumbulia na kwa bila kumwagilia. Tamaanisha dagaa robo, pilipili za buku, mboga kichoyo, mgeni asije nyumbani. Na ndio maana unakwambiaje, mwanamke wa kileo usijishaue kumpigia buso ukiwa umependeza, maana ukimpigia buso ukiwa umependeza ni shida, unaweza kujikuta unaondoka na poda kilo moja au makeup. Muulize kwanza, baby koli unanipenda? Nakupenda baby, kanaye uso kwanza, sije nikapata fangasi ya mdomo sababu kemikali hizo. Unalijua? E bwana, leo bwana tunazungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi kwa hizi mvua zinazonyesha kati ya madereva na makondakta.
Nalijua kabisa.
Ni kitu gani uzingatie ili abiria asije kupata ajali za hapa na pale? Jinsi gani tunavyowapenda abiria wetu. Ni yule yule mwasibu wako wa daradara, mzee wa busu nyororo. Mwah. Leo nipo katika kipindi changu pendwa kabisa na si chengine, Afya Comedy. Mimi kama mimi mwasibu wa daradara aka usompenda kaja ulalila dala mjini shughuli mjini mipango mipango soma matumizi, nite tajiri wa maneno kasoro pesa. Kondakta wa kwanza nilotoboa kimaisha kwa kazi ya daradara, na kondakta wa kwanza naujua kumiliki simu ya gharama Tanzania nzima hakuna, afu simu yenyewe Nokia tochi. Pambe tupu. E bwana dokta, unawaambiaje?
Mimi nashukuru sana umenisaidia kukifungua kipindi na pia kuwakaribisha wananchi. Naam, hii ni Afya Comedy na leo tumeanza kivingine kabisa. Tunavyowaambia, tuwaambie tu kwamba hii hawaijui, au sio?
E bwana, hii hauijui.
Hawaijui.
Sema wote, hii hauijui Comedy.
Hauijui ndani ya Afya Comedy.
Ehe, inaitwa hii hauijui ndani ya Afya Comedy.
Hauijui ndani ya Afya Comedy. Naam.
Tuseme tena wote, hii hauijui ndani ya Afya Comedy.
Hii hauijui ndani ya Afya Comedy. Leo bwana, kama hivyo mhasibu mwenyewe ameshasema kwamba leo tutazungumzia kuhusiana na masuala haya ya mafuriko, mvua zinavyonyesha, ni mambo gani madereva na makondakta wa madaladala, wa magari binafsi, wa mabasi, vitu gani vya kuzingatia ili kuhakikisha hawawezi kupata ajali na kusababisha matatizo kwa abiria ambao ni mabosi wenyewe ambao mpo hapo nyumbani mnaangalia. Madereva na makondakta, kuweni makini, sikilizeni hiki, au sio? Na mhasibu, mambo vipi bwana?
E bwana, mambo poa ndugu yangu.
Nimefurahi sana wewe kuwa mmoja wa kipindi chetu cha Afya Comedy kuelimisha wananchi bwana.
Ya.
Sawa sawa. Mimi huwa nakufuatilia sana na huwa mara nyingi huwa ninapanda lile basi lako la hii hauijui.
Ndio. Ya, basi lile hauijui, kila kitu unapata mule ndani. Ukitaka machungwa, ukitaka kuku, ukitaka baga, ukitaka mayai, ukitaka karanga mbichi, karanga za kukaanga za aina zote, vitu vya aina vote kuna vocha mule unapata, ndio maana linaitwa hauijui.
Ndio. Safi. Uijui. Sasa tutazungumzia yale mambo ya kuzingatia pindi dereva unapokuwa unaendesha gari katika kipindi cha mvua. Bwana mhasibu wa daladala, wewe una experience kubwa sana.
Ya, tena sana.
Sana. Sasa katika basi lako la hii hauijui, unavyokuwa unaendesha lile basi afu mvua zinanyesha barabarani, wewe huwa unachukua hatua gani? Kitu cha kwanza huwa unafanyaje?
Cha kwanza, wewe ndugu dereva unaonisikiliza na unaoniona hapa, cha kwanza zingatia kuwasha taa mbele kwa hizi mvua zetu zinazonyesha. Cha kwanza kuwasha taa kabisa,
Sawa sawa kabisa, ili kusudi yule anayekuja mbele akuone.
ya kuepuka mambo madogo madogo ya barabarani, ili kwa kufata protoko zile za barabarani, ili abiria wapate kufika safari kwa ufasaha zaidi na kwa utulivu mmoja mkubwa sana, usiokuwa na mbambamba, usiokuwa na shombovu. Ni mwenda kujimbamba sai kama unavyoona katika basi letu pendwa kabisa la hii hauijui.
Safi kabisa. Leo tunapata elimu kutoka kwa mhasibu wetu wa daladala, mtu mwenye degree 7 na pia ni kondakta wa kwanza mwenye kufanyaje?
Kumiliki simu ya gharama Tanzania nzima hakuna, na kondakta wa kwanza mwenye nyota zangu hakuna mimi kama mimi. Kondakta wa kwanza nilotoboa kimaisha kwa kazi ya daladala, na kondakta wa kwanza naujua kumiliki simu ya gharama Tanzania nzima hakuna, yani pambe tu.
Safi kabisa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Anamshauri dereva, anawashauri madereva unapokuwa barabarani katika kipindi hiki cha mvua, ukiona tu mvua zinanyesha na ukiwa unaendesha chombo chako, washa taa, si ndio?
Yes.
Safi mhasibu, tunashukuru sana. Jambo la pili huwa unafanyaje endapo mvua inanyesha? Mvua inanyesha ile kubwa na wewe uko barabarani, una dereva wako unamwambia kufanyaje?
Cha pili ni kupunguza mwendo.
Sawa sawa.
Cha pili ni kupunguza mwendo dereva. Jambo la pili, lazima upunguze mwendo hili kutokana uepuke ajali zetu hizi zisizokuwa za lazima katika jiji la Dar es Salaam na mikoani pia. Hii kwa madereva na makondakta wote. Utapoona hata kama dereva, wewe kondakta, utapomwona dereva mwenzio anatembea mwendo mkubwa, unapaswa kumwambia dereva wangu, samahani, naomba upunguze mwendo kutokana na mvua hizi zinazonyesha. Hapo tutaepuka ajali zisizokuwa za lazima. Hili ndio jambo la msingi, na ndio maana wanakwambiaje, ugumu wa maisha sio mwisho wa starehe, na kwa kuondoka mgeni rasmi sio mwisho wa sherehe, na kuku wa sikukuu lazima awe amenona.
Safi kabisa, safi kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu pia ambacho mhasibu wetu ametukumbusha. Hakikisha unapunguza mwendo dereva. Lakini mhasibu, tuendelee. Unajua wananchi wanatusikiliza na pia wanapenda kusikiliza na wanacheka pia kule nyumbani eh?
Ya.
Sasa twende jambo la tatu, unawashauri nini madereva? Wanakuangalia pale nyumbani.
Jambo la tatu ni distance. Distance naongelea umbali, yani wa hapa na kule, yani ukae mbali na mwenzio, hata kama alikitokea la kutokea, wewe unajua jinsi gani ya kujizuia mapema. Ndio maana naelewa kwa maana distance. Distance, one distance. Are you okay?
Safi kabisa.
Au nimekosea?
Na umepatia na
Yes, why distance? Yani cha kwanza tuzingatie madereva distance. Kwa lazima huwe na distance, kukaa mbali na mwenzio kutokana na hizi mvua zetu zinazoonyesha katika Tanzania yetu ya mama Kizimkazi.
Kizimkazi.
E bwana, kuna baya.
Safi.
Wanakwambiaje? Ugumu wa maisha sio mwisho, sio mwisho wa sherehe.
Wa nini?
Ugumu wa maisha sio mwisho wa sherehe, na kwa kuondoka mgeni rasmi sio mwisho wa sherehe. Sisi leo tunazifanya sherehe zetu pendwa kabisa katika kipindi bora kabisa kenye muonekano wa hali ya juu katika Afya Comedy.
Afya Comedy.
E bwana, hatuna mbambamba, hatuna baya.
Safi.
Niambie bwana dokta.
Safi, tuendelee bwana. Wananchi bila shaka wanafurahi na wanaelimika na wanapenda wanachokiona bwana. Naam. Kitu cha tatu mhasibu wetu ametukumbusha, amesema inatakiwa kuacha umbali, amesema distance, ameweka na swaga kwa Kiingereza, kati ya dereva na dereva, kati ya gari lako na gari la mbele yako. Kwa hiyo ukiona mvua zinanyesha na unaendesha gari dereva, hakikisha unaacha umbali kidogo wa gari lako na gari la mbele yako, au sio?
Yeah.
Tunaendelea mhasibu, wananchi wanafurahi bwana.
Yes, yes. Yes, yes. Jambo la nne. Jambo la nne bwana, kuzingatia, usivuke katika dimbwi la maji ambayo hujui kina chake, sababu unaweza kusababisha matatizo yasiyokuwa na msingi. Utapoliona dimbwi wewe ambayo halina jambo la msingi, yani hili dimbwi sio la uhakika, hili kina haukijui kipo vipi hiki kina cha maji, naomba usivuke hiyo. Chunga sana dereva, sio unapoona tu dimbwi wewe tena I don't know, yani utaferi. Are you okay? Yani wewe utapoona dimbwi lipo barabarani limekaa haujui kina hiki kipo cha namna gani, naomba uepukane na hilo. Bora ugeuze gari uangalie njia nyingine ya kupita iliyokuwa ya msingi. Are you okay? Na imani unanisikiliza na unaniona wewe hapo uliokuwepo katika video yako pendwa kabisa ya TVE Tanzania. Are you okay? Au nimeongea uongo?
Safi kabisa, umeongea ukweli kabisa.
Na ndo kitu ambacho cha msingi cha kuzingatia wewe dereva. Sio dimbu unaliona tu unalivamia tu. Za wapi hizo? Why? What is kulongaze yangu? Unafeli.
Safi kabisa. Unaendelea kuangalia Afya Comedy. Lengo ni kukuchekesha na kukuelimisha na kukufurahisha. Leo tunazungumza na madereva bana. Lakini pia ujumbe uende kwa watu wote kwamba mvua inaponyesha, kuna mambo ya kuzingatia, na haya ndio mhasibu wetu wa daladala ambaye anachezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, si ndio?
Kondakta wa kwanza nilotoboa kimaisha kwa kazi ya daladala. Sina mbambamba, sina shombovu, sijalogwa mjini mtoto wa watu. Sijaogea mnukanuka, nimeogea fedha fedha kama unavyoniona nachezea hela tu kuanzia asubuhi hadi jioni. Pambe sana, hakuna baya.
Na basi lake linaitwa Hii Haujui.
Hauijui.
Ndio kampuni ya basi lake hilo ambao anatamba na anajimwaya mwaya pale ndani.
Na ndo basi na utamba nalo mjini East Africa nzima hakuna basi kama hilo. Yaani ukiliona choma ndani ya Waswahili ni bure. La sana. Jambo la tano na washauri madereva, Popote mlipo, usiegeshe gari katika mti. Unapoona mti mkubwa umeegesha gari, haitakiwi kabisa, sio jambo la msingi, sababu unaweza ukaleta matatizo yasiyokuwa na msingi. Ushanielewa? Na ndio maana unakwambiaje, ugumu wa maisha sio mwisho wa starehe, na kwa kuondoka mgeni rasmi sio mwisho wa sherehe. Sasa wewe sio umeona kwa vile mti mkubwa unaona mimi hapa leo ngoja nizifanye sherehe zangu za kupaki hapa gari ngwaa katika mti mmoja mkubwa. Hapana, I don't know, utafeli wewe dereva, hata wewe kondakta, popote ulipo wewe unatakiwa unamshauri dereva wako, bwana dereva, samahani sana bwana, hapo tulipopaki sio sehemu sahihi, sababu kwa hizi mvua zinazonyesha mabadiliko ya tabia ya nchi katika nchi yetu pendwa kabisa ya Dar es Salaam na Tanzania nzima kabisa. E bwana, lazima uchunge, epukana kupaki gari katika mti mkubwa, sababu utasababisha madhara yasiyokuwa na msingi. Au unasemaje bwana dokta?
Kabisa yani.
Nimekosea kabisa?
Umemaliza yani show safi kabisa.
Ya, hakuna mbambamba, kuna shombovu, ni mwenda kujimbamba sai bwana. Naomba uweke akilini.
Hii ni Afya Comedy. Mimi napoa leo. Mimi leo ni mpoaji, ninatulia. Mnaendelea kupata elimu bwana. Leo show nzima inamalizwa na muhasibu wa daradara. Kama kawaida sisi kazi zetu ni kutia ubunifu, kutia chumvi, kutia chachu, mbwembwe na kukuletea elimu. Kuhakikisha kila mmoja ana afya bora na iliyo imara. Kwa sababu ajali zinaleta mambo tofauti tofauti bwana, madhara mbalimbali ikiwemo kifo, ulemavu wa kudumu na vitu kama hivyo. Sawa, tupo na muhasibu wa daradara anaendelea kutupa madini bana. Tupo namba ngapi muhasibu? Tunaingia namba 6 bwana.
Sita. Yes.
Jambo gani lingine la kuzingatia unawaambia madereva walioko hapo nyumbani wanakuangalia sasa hivi wazingatie ili kuweza kuepukana na ajali katika kipindi cha mvua kubwa?
La sita, mimi na washauri madereva popote mlipo, utembee mwendo wa taratibu ili kuepukana na udongo. Unaweza kukuta unamonyoka, unaona barabarani hii barabara imekatika, kwa hiyo miti imeanguka, mapande ya miti imedondoka, mmong'onyoko.
Miti, mapande ya miti, magogo yamedondoka.
Epukana na mazingira mabaya ya barabarani. Wewe dereva, punguza mwendo kutokana na mazingira ya hii mvua inaonyesha katika nchi yetu pendwa kabisa ya Tanzania ya mama Kizimkazi.
Kwa hiyo apunguze mwendo kabisa.
E bwana, kama unavyoona hakuna baya. E bwana, lazima uwe makini na kutuliza akili yako kwa ufasaha zaidi, dereva, popote ulipo unaponisikiliza sasa hivi katika kipindi chetu pendwa kabisa cha afya.
Comedy.
E bwana, dereva lazima uwe makini na mwendo wa taratibu, hilo chunga sana. Naomba lazima uwe makini katika mwendo wa taratibu kutokana na mimong'onyoko ya sasa hivi katika nchi yetu pendwa kabisa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo barabarani miti, magogo unapoyaona, kwa lazima utembee na mwendo wa distance wa taratibu, unaepukana na habari ajali za barabarani za hapa na pale zisiokuwa za lazima. E bwana, mimi ni muhasibu wa daladala kama unavyonisikia.
Safi kabisa. Muhasibu leo anatoa madini leo. Leo Afya Comedy imenoga, imepamba. Sasa sio leo tu, sasa tusubiri na kuanzia na wiki ijayo na kuendelea. Sisi ni moto tu, tunaendelea kuleta vitu vizuri. Mnaelimika na pia mnacheka. Sawa, muhasibu ametuambia kwamba madereva zingatieni, tembeeni mwendo mdogo kipindi mnapotembea barabarani, kwa sababu magogo yanaweza kadondokea, mimawe, mmonyoko, barabara kumomonyoka na vitu kama hivyo. Muhasibu, tuendelee bwana. Jambo la saba, unawashauri nini madereva wanakuangalia pale nyumbani?
E bwana, jambo la saba, madereva popote na makondakta, kama mnanisikiliza hapa katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Afya Comedy, epuka kuongea na simu. Madereva kwanza, nipo kwa nyinyi madereva, nyinyi madereva nyinyi, sababu epukana na kuongea na simu. Wewe kondakta, unapomuona dereva wako anaongea na simu huku anaendesha gari, naomba mkaripie, mwambie kabisa, usimwogope kwa vile bosi wako asije akakufukuza kazi. Hapana, unamwambia kabisa, bwana, hapo dereva wangu, samahani, naomba uweke simu pembeni kwanza, au paki gari pembeni, ongea na simu. Sawa, paki gari pembeni, ongea na simu. Ukishamaliza hapo uendelee na safari. Sio gari inaenda mwendo mkubwa hapo dereva ukuta hivi. Hapana, I don't know. Utalefti maisha ya watu. Utalefti maisha ya watu. Uta nini?
Uta left.
Utalefti maisha ya watu. Kwa hiyo Nipo kwa ushauri huu, dereva na kondakta, naomba uwe makini, usije ukalefti maisha ya watu yasiyokuwa na msingi. Kwa hiyo tuepuke ajali ndogo ndogo zisizokuwa za lazima kutokana na simu. Usipende kabisa unaongea na simu alafu upo na mwendo mkubwa. No discussion. Naomba paki gari pembeni, ongea na simu, ukishamaliza hapo no discussion, unaendelea na safari. Epukana na ajali zisizokuwa za lazima wewe.
Safi kabisa. Na mpenzi mtazamaji, hii ni Afya Comedy bwana. Umecheka, umeburudika. Sasa tutumie muda mfupi tu tukapate burudani kidogo, kaburudani kamziki kidogo.
Yes, yes. Ndio.
Tumuone kwanza muhasibu wa daladala alivyokamatwa na trafiki, alivyokuwa anaongea naye, afu akamuelewesha mpaka kuonesha kwamba haya maisha haya ni amani tu, tukiwa na afya bora tunakuwa na amani. Akaanza kucheza naye mziki. Twende tukaone, alafu tukirudi tutajua nini kinaendelea. Hebu twende tukaone. Chao.
Hii ndio Afya Comedy. Hakuna baya, hakuna mbambamba, ni mwenda kujimbamba sai. Kama mnavyotuona, hatuna baya, hatujarogwa mjini, hatujaongea mnukanuka, tumeongea mfeza feza.
Ni. Bila shaka mmemwona muhasibu bwana.
Mimi ndo huyo muhasibu wa daladala, nilikuwa na vitu vyangu tena napiga ile mambo ya huku nishike
Uku. Nishike huku wewe.
huku.
Wewe.
E bwana, pambe sana, hakuna mbambamba, kuna shombovu kama unavyotuona. E bwana, tupo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Afya Comedy, nikikutana na mimi Dr. Kitenge, ewe daktari wa mbavu zako, anakwambia daktari wa
Daktari wa mbavu zako. Ambaye pia nina wa mbavu zako, ambaye ninatibu mbavu kwa formula moja ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structures on other cells which entail the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis, ambayo kwa Kilatini inaitwa nullum crimen sine lege nullum poena sine lege, kwa Kiarabu inaitwa masali musa salamu alaykum.
E bwana, wanakwambiaje? Ugumu wa maisha sio mwisho starehe, na kwa kuondoka mgeni rasmi sio mwisho sherehe, na kuku wa sikukuu lazima awe amenona bwana. Na ndio maana wanakwambiaje, mchawi binadamu, ila paka mweusi anasingiziwa tu kutokana na rangi yake. Na ndio maana kuna usemi mmoja wanakwambiaje, mama na mimba mtoto atapata kuharisha, baba na minyoo nyumbani nako pesa hakuna, mwenye nyumba na kodi pokopa na kojola unadaiwa, baba mko na bonge la busha hapo Muhimbili ataje kutumbulia na kwa bila kumwagilia. Na ndio maana wanakwambiaje, mwanamke wa kileo usijishaue kumpiga buso akiwa amependeza, maana ukimpiga buso akiwa amependeza ni shida, unaweza kujikuta unaondoka na poda kilo moja au makeup. Muulize kwanza, baby kolo unanipenda? Nakupenda baby. Kanaye uso kwanza, sija nikapata fangasi ya mdomo sababu kemikali hizo. Kama kweli anakupenda ataenda kunawa uso, kama hakupendi haizi kwenda kunawa uso kamwe. Wewe unalijua hiyo? E bwana, hii ndio Afya Comedy.
Afya Comedy.
Eti unasema dokta?
Afya Comedy.
E bwana, hii ndio Afya Comedy.
Afya Comedy. Safi kabisa. Na mpaka hapo hatuna la ziada bwana. Tunapenda kukushukuru wewe mtazamaji wetu kwa kututazama kuanzia tulipoanza kipindi hiki mpaka hapa mwisho. Yes, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge, daktari wa mbavu zako. Nilikuwa na muhasibu wa daradara. Asante sana TVE Tanzania. Asante sana kwa kutuhakikishia usalama, kwa kutuhakikishia uhakika wa sisi kwenda hewani na wananchi wanapata elimu kama hivi. Tukutane wiki ijayo. Nimemaliza kibabe babu. Chao.
Why?
Naam, ni mara nyingine tena na ni wiki nyingine tena, tena kwa uchangamfu wa hali ya juu kwa sababu
Tara! Surprise! Cho mawe.
Taspota jamani, mabibi na mabwana.
Mada ambayo tutakayozungumzia leo, tutazungumzia homa ya dengu ama homa ya dengue.
Jinsi ya kuzuia ugonjwa dengu, dengu.
Lengo letu ni kuendelea kukuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya afya kwa njia ya ucheshi.
Sawa.
Sasa yani hapo ngoja nikuulize kidogo.
Ndio.
Unamaanisha dengu zile za mboga au dengu ile ya kudengua? Dengua, dengua. Au
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kila Jumanne saa 3:30 usiku, marudio Alhamisi saa 9:30 alasiri na Jumapili saa 10:30 jioni, hapa hapa TVE Tanzania.
TV hii.
TV.
TV hii.
TVE.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.